Ebeti na régiment, mon colonel, babeti na régiment. E bato nyonso baza wana nyonso bakufi. Kompani pe mobimba ekufi. Babeti na régiment.
Tozali awa ngomba oyo so nayesi bino nde bapakati na ndenge akosakana te. Awa bato ya Tshilombo mitu na bango etelengami, bapalangani ndenge mutu na ngai alobaka.
Karibu tena ndani ya Media Goma TV kwa muda wetu habari huyu asubuhi mapema leo tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka wa 2026. Kwa majina ni ripota Nelson katika muda wa habari za asubuhi ya leo saa 1 kamili. Na wewe ni shabiki wa Media Goma TV kutokea pale gani? Tunakaribisha tena mara ingine, endelea kusubscribe, endelea kupartage ili uendelee kutufuatilia moja kwa moja, na katika eneo popote huko tunakukaribisha tena ndani ya Media Goma TV. Kwa sasa leo tuna mengi ya kuwatangazia na katika mambo mengi yanayopitikana katika ndani ya Jamhuri Demokrasia ya Kongo na katika sekta lingine. Kabla nizungumze mengi, acha tusalimie mashabiki zetu wanaotusikiliza katika habari za asubuhi, wale wanaotusikiliza katika habari za mchana na habari za jioni. Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi. Leo kwa sasa mashabiki zangu kutokea upande wa Lubumbashi, Manyema, Kindu na kutokea upande wa Kasai Orientale, huko upande wa Haut-Katanga na upande wa Kindu na upande wa Shabunda na kutokea upande wa Nzibira, kila yote wanavyotusikiliza kupitia Media Goma TV, tunawakaribisha tena mara nyingine, kila mara kukuwa na tu sikiliza tano kwa tano, na kama sijataja mahali unavyotokea, eka comment yako mara moja. Wewe ni shabiki wa Media Goma TV kutokea upande fulani. Mashabiki wa Nord Kivu na mashabiki wa Sud Kivu tunawakaribisha tena mara nyingine ndani ya habari zetu za asubuhi ya leo, inabidi muwe pamoja na sisi. Na madiaspora, mashabiki zangu kutokea Amerika, Canada, Australia na Ufaransa, Norvege na Belgique, tunawakaribisha tena ndani ya Media Goma TV. Hata tusalimie ndugu yangu Didier kutokea upande wa Australia na Papa Jamari kutokea upande wa Canada pamoja na Da Alice kutokea ndani ya Ufaransa pamoja na Benjamin upande wa Chicago pamoja ndugu yangu Alice, dada Alice kutokea upande wa Ufaransa naye, na tunashukuru kwa kweli support yenu inaendelea kufikia mara kwa mara kuwa pamoja na sisi katika mambo ya kila mara, na mkiendelea kutuhimiza tunaendelea kuwashukuru zaidi nyinyi wote mnaoungana na sisi kila ndani ya Media Bukavu TV. Papa Emile kutokea upande wa Kinshasa, en tout cas je remercie, munaendelea kupartager, munaendelea kuwa pamoja na sisi kila voyage tukiwa nazo, tunaendelea kuwaomba nyinyi munaendelea kuwa pamoja na sisi, munaendelea kutushikilia. Kumbuka tu tulikuwa Uganda, mlitushikilia kwa kweli kwenye safari tulikuwa nayo katika ndani ya nchini Uganda, hata tulikuwa tukitembelea wakimbizi ama wakongomani waliokimbia vita ya Kongo ya mwaka wa 2025 ndani ya nchini Uganda, tuliwatazama kwa kweli na salamu wa kweli walishukuru zaidi kwa sapoti nyinyi wote mliotusapoti na mlisapoti wakimbizi hawa. Tunaendelea kutazama wale wanapitia shida mbaya zaidi. Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi. Na kwa sasa tumerudi katika habari zetu mara kwa moja, kabla nizungumze mengi. Hili kumbuka, kupitia Media Goma TV hapa ndio kuna habari zenye uhakika. Yeyote atakuja kuzungumza haeke comment mbaya, sisi hatuna shida. Sisi ni watetezi, sisi tunatangaza habari zinazoonekana katika ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ndani ya habari tuko nayo moja kwa moja gisi mnavyoona. Kabla nianze habari zangu, inabidi kwanza niwapeleke eneo ama katika ulayani Fizi. Ulayani Fizi, jeshi la Watwirwaneho walivamia katika upande inayoitwa kwa mlima tarehe 8. Na mashambulizi yalikuwa katika eneo kwa mlima, watu wengi hawajatangaza hili habari, lakini hacha niwapeleke mara moja hili niwaoneshe habari hili jinsi sisi Media Goma TV tunaendelea kuwaletea habari zenye uhakika. Eneo kwa mlima ilivamiwa na waasi wa Twirwaneho muda wa usiku zaidi, mpaka wanajeshi wengi zaidi wa FARDC walipoteza maisha hapo na jeshi la Burundi pamoja na jeshi la Wazalendo, lakini viongozi vimoja vya kiserikali vya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo walipoteza kwa kweli sehemu hili na walikufa wengi zaidi. Katika hili niwaoneshe habari moja kwa moja na ndakuja kuwapeleka ili mfuatilie kwanza. Tazama mara moja video, ilikuwa ni muda wa usiku, viongozi wa kiserikali ama wanajeshi wa kiserikali wakizungumza. Tazama hiyo video mara moja.
Régiment epeli. Babeti na régiment. Babeti na régiment, drone ebeti na régiment. Botika kobeta babeti en défense ya régiment, donc awa moyen lisusu te. Moyen te, moyen te. Tala ngomba régiment ndenge epeli. Awa toza na molimo. Ebeti na régiment, mon colonel, babeti na régiment. E bato nyonso baza wana nyonso bakufi. Kompani pe mobimba ekufi. Babeti na régiment.
Babeti na régiment, babeti na régiment. Nzambe.
Azali na kati.
Eh, Nzambe. Commandant brigade ya second na biso akufi.
Batika kobeta masasi. Babatama, bato na bato babatama, bakota na batranchées.
Shukuru.
Hapo tayari mnavyosikiliza tayari, huyu ni kamanda au ni wanajeshi wanaongea mara moja. Kumbuka niliwaambia, ili mnataka kujua ukweli, mkuwe mnafuatilia Media Goma TV. Kwa sasa sisi tunawaletea habari zenye ziko kwenye uwanja. Eneo ya kwa mlima walivamiwa, serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC walikuwa na miliki eneo kwa mlima, walivamiwa na waasi, walivamiwa na Twirwaneho muda wa saa 8 usiku. Wanajeshi wa FARDC na wajeshi wa Burundi pamoja na Ibu pamoja na Serpent Noir na Wazalendo walikuwa hawajui hata kama wa Twirwaneho wako katika sekta hii. Ili kwenye mavamizi ilikuwa vipi? Munasikiliza gisi viongozi walikufa katika sekta hili, mpaka makomanda Sego wa brigade alikufa, na katika sehemu mavita ilikuwa mingi zaidi. Na hili mjui kwa sasa waasi wa M23 ili wavamie, yani Twirwaneho wavamie katika sekta hili, walikuwa wameshamaliza siku mrefu hapo, kwa sababu ili wavamie M23 haiwezi kuvamia eneo na hawajachunguza eneo hili. Walikuwa walishaangalia tayari kila kona yote, jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wanaweza kupenya ama wakishambulia watapitia eneo gani ili wavamiwe. Lakini maskini wa Mungu, viongozi wamefariki hapo na raia population ya beaucoup de personnes là qui mort dans une bombardement la ilikuwa katika tarehe 8 hapo ndani ya mlima. Na hii ni ya deuxième de bombardement ilikuwa katika eneo ya mlima. La première fois ilikuwa tarehe 2, hii nayo inakuwa tarehe 8 sasa. Hii ilisafisha kabisa mpaka jeshi moja, viongozi wa wengi wamefariki katika sekta hili. Hili ni habari lipya nimewaletea. Minembwe mara moja wanajeshi wa M23 wamesherekea zaidi, hata jinsi mnavyoona kwenye skrini hapo, wa Martin Fayulu, nani Bisimwa alikuwa hapo, Lawrence Kanyuka alikuwa hapo na viongozi wengine zaidi, na meya ama tuseme gavana wa Bukavu alikuwa hapo Minembwe, na wengi zaidi walisherekea zaidi hapo kwenye watu waliingia katika sekta ya Minembwe. Hili lilionyesha kwa sasa mkiangalia kwenye skrini jinsi vinavyoendelea, sherehe hili walikuwa wakisherekea, lakini mpaka waasi wamejigamba zaidi, mpaka wamesema kwa sasa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC hawana nguvu ya kukabiliana na waasi wa M23 pamoja na Twirwaneho. Mpaka Lawrence Kanyuka kuna maneno mengi amezungumza hapa katika eneo ya Minembwe. Hatua alikuwa katika sekta hili kusema kwanza, nous sommes des peuples congolais là, vous avez wa raia population wa Bembe, wa Fulero, wa nani wa kabila wote walikuwa katika sekta hili, wote inabidi wakuje watulie bila kelele, waachane na serikali ya Kongo kwa sababu wanasema hao ni wakombozi wa raia population, sio kusema hao ni wakombozi kusababisha ama wanakomboa Wanyamulenge tu. Raia yoyote anaoshirikiana nao inabidi wawe pamoja kwa moja. Mpaka kuna maneno mengi zaidi Lawrence Kanyuka amezungumza. Kabla nizungumze mengi, mumusikilize kwanza kabla nizungumze haya, ndikuje kuchambua kupitia haya yote yanayopatikana katika sekta lenye mapigano. Tusikilize kwanza Lawrence Kanyuka amezungumza nini hapo pamoja na koloneli huyo wa Sebata, nani Rugabo hapo upande wa Minembwe. Tumsikilize.
Toali awa ngomba oyo so nayebisi bino nde bapakati na ndenge akosakana te. Awa bato ya Tshilombo mitu na bango etelengami, bapalangani ndenge mutu na ngai alobaka. Ah! Lieutenant Colonel Willy, bapalangani bontaba ndenge yali ozomona na mo colonel place oyo babetami na ndenge moko kosakana te. Yango toyebisa bana Kin, bana partout, boya korejoindre biso. Heure yango oyo tokanga moto oyo alongwa na troisième mandat akota te. Bon, toyokani ya bon.
Boya.
Mon colonel.
Tozali.
Bayoki eloko.
Tayari mnavyosikiliza Lawrence Kanyuka amezungumza maneno mengi yenye uzito, lakini ngoja turejee tena ndani ya mji wa Uvira. Kwa sasa Uvira imeingia jana tarehe 9, wanajeshi kwa wingi zaidi wameingia katika upande wa Uvira. Jeshi la Burundi pamoja na jeshi la FARDC wamekuwa katika centre-ville ya Uvira, lakini kwenye mapambano kwa sasa wanajeshi wanaendelea kuonekana Kwenye miji, lakini katika eneo ya milima kwa sasa wanajeshi hawapatikani tena. Kwa sababu gani wanajeshi wa FARDC wamekimbia milimani? Kwa sababu gani wanajeshi wameachia milima jeshi la wazalendo? Hili nakuja kuwapasha kupitia jeshi la wazalendo kwa sasa. Habari mengine mapya kutoka upande wa Fizi, mapambano yanaendelea kuwaka moto zaidi tangu jana mpaka asubuhi ya leo. Vita inaendelea kuwa katika wilayani Fizi kati la jeshi la M23 pamoja na wa jeshi la wazalendo na FARDC katika wilayani Fizi. Na habari kwa sasa kwenye uwanja wa mapambano kunaendelea vipi? Kwa sasa raia population wamechoka kwa kweli na mgogoro wenye vita. Serikali imeshindwa kabisa. FARDC kwa kweli wameshindwa kwenye uwanja mapambano. Niliwaambia kati sasa kwenye habari zangu, nawaambia kila mara, serikali ya Kongo haijaamua kumaliza vita lenye liko katika serikali ndani ya Kongo. Kuna vitu vinavyoendelea kati ya M23 avec le gouvernement. Serikali haijaamua kuacha vita, serikali haijaamua kupigana vita. Sio kusema kama wanaasi wa M23 wana vifaa kubwa zaidi, lakini M23 ili moja stratégie wanatumia kwenye uwanja mapambano, na ukiangalia kwenye stratégie ya gouvernement au moment là il y a les différences, kuna différence. Kwa sababu gani? Unaangalia kwenye upande wa serikali la Kongo kwenye uwanja wa mapambano, kuna gisi wanaopigana wao, wanapigana kwa kweli, nia yao sio objectif ya vita. Sijui kama tunaelewana vizuri, lakini wa M23 kwa sasa au katika objectif yao wakisema inabidi wapambane eneo fulani, inabidi wapambane na wakomboe hapo. Na M23 ili watoke katika eneo hili, kuna jambo lingine linatoka, kwa sababu hao M23 kusema warudi nyuma ama waache katika eneo hili ni kwa sababu hao wanajua hizi eneo hakuna samani pia kumiliki katika kijiji hiki. Sasa ndio unajipata wanatolewa kwenye kijiji wanamiliki, lakini sehemu yenye mzito, sehemu yenye ya muhimu kwa M23 hakuna, hawawezi kutoka katika sekta hili. Kuna hii Uvira hii nani, kuna Minembwe, Bukavu, Masisi, Goma, Rubaya na sehemu zingine tofauti jinsi mnavyozijua. Kwa nini mshe kusikia? Hamjaisikia, hakuna hata siku moja mliwahi kusikia M23 kwa kweli wametoka kabisa, wametoka kwenye sekta hii, kwa sababu hapo ni sehemu kubwa. Kwa sasa Minembwe ndege ndio zinaanza kuingia, helicopters mara moja zinabeba wanajeshi. Sasa unaambia vita hili litaisha kweli? Mumeona jinsi M23 wana celebrate huko, wanasherekea Minembwe, viongozi, raia, population, mpaka kabila wa Bembe wote wameomba mara moja waingie ndani ya soko ya Minembwe. Hiyo nani hajui? Kwa sababu watu wanaficha habari ya ukweli, wanaficha, wanakuja wanadanganywa, watu wanakubali kudanganywa. Na hili ndio tatizo la Kongo. Watu ukileta habari ya ukweli wanakuchukulia wewe uko mtu, uko upande fulani. Lakini mimi hili unisikilize mara moja, mimi sio kwenye upande la serikali yoyote, waasi siko upande wao, siko kwa upande wa serikali ya Kongo. Mimi niko kwenye upande wa raia, population, kuwatetea wale wanaopitia changamoto, nous sommes des populations les victimes. Ndio maana tulikuja hapa kupasha habari zenye uhakika, raia wajue waasi wa M23 wamechukua eneo fulani, raia wajue serikali ya Jamhuri Demokrasia ya Kongo imepata na nafasi fulani kachukua hiyo. Lakini tayari tukija tukudanganya raia population, siku raia population itajua ukweli, watachukulia watu vipi? Wanahabari, sisi ndio tunaleta habari za uongo na sisi ndio tunaleta habari zenye ukweli. Na ukiangalia matelevizio za mingi zinafanya habari taarifa za uongo ni zile zenye hazionekani kwenye mtandao, wanafanya habari wanajificha, wanaonesha ma audio seulement là. Mais vous n'avez pas. Kwa sababu gani wanajificha? Kwa sababu habari zao ni kudanganya. Wamekula rushwa ya serikali ili watangaze eneo fulani imeshikiwa na serikali ya Kongo na bado serikali haijashika eneo fulani. Wengine wanakula pesa za M23 watangaze habari ya M23 wameshika fasi fulani, bado M23 haijashika eneo fulani. Wanaonesha, yani unajipata hili, lakini kwa sasa kupitia sisi na kuna wale televisheni zenyewe zinatangaza habari ya ukweli na ninazijua, hata nyinyi mnajua hizo matelevision na televisheni zinadanganya, mnajua kuna hizo televisheni hii, kuna hii na hii na hii na hii. Nikisema kwanza upande wa Uvira, Uvira huko matelevisheni za uongo ni mingi zaidi, za mingi zaidi. Ni hili sijaamua kuwatangazia hizo matelevision, lakini moma ya un jour tutakuja kuwapasha habari kwa hizo television na wabadilike, kwa sababu hawasaidie jamii, wanasaidia kubomoa. Kubomoa ni kusema nini? Ato wewe tumuna kubomoa ni kubomoa raia, population. Nous sommes les populations waliamini Hatua ujue ukweli nyinyi mnadanganya, kwa sababu hili habari nikiendelea waletea mambo inaendelea kubadilika moja kwa moja. Endelea kutufuatilia ndani ya Media Goma TV na ndani ya Media Bukavu TV. Ni sisi tunaoletea habari yenye uhakika moja kwa moja, hatuwapeleke pande yote. Habari ya uhakika ni ndani ya Media Goma TV. Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi mashabiki wangu. Nimewaambia kwa sasa upande wa Kongo mambo imebadilika. Niliwaambia sana, huu mwezi wa saba ina mambo mengi. Niliwaambia tarehe 1 hivi, nikwambia vitu ilikuwa tarehe 10 mwezi wa sita na itaelekea mara moja mpaka huyu mwaka vita litakuwa Kongo ni jabu zaidi, lakini hatua serikali haijachukua hatua yoyote, mambo itaendelea kubadilika moja moja. Lakini nous sommes les population, raia population inabidi wawe makini, waendelee kujiangalia. Nimeomba raia population muungane, mshikamane, mujenge umoja. Mambo ya ukabila tuachane nayo, tujenge kitu kimoja mara moja. Hata hii vita inaendelea kupitikana, mgogoro wa vita wa Kongo, serikali nao watashindwa waone kama raia umejiunga. Kwa nini vita ya Kongo haiishi? Hili ndio maswali watu wanabidi wajiulize. Vita ya Kongo kwa nini inaendelea kubana este tu sehemu ya Waswahili? Kwa nini? Hili ndio jambo inabidi watu wajue. Eka comment yako hapo niambie tayari umejiuliza maswali gani kupitia hayo yote nimekutangazia katika habari haya. Bye bye, Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi. Tuje kupatana kwa habari zetu za mchana. Leo ni siku ya 5 tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka wa 2026. Bye bye, Mungu awe pamoja na nyinyi. Bye bye.